Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote, kufunguka sababu ya kumunfollow mwanadada Zuchu ambaye ni mpenzi wa bwana mkubwa Diamond kupitia mtandao wake wa Instagram, lakini pia kumunfollow mama yake na Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana. Hii ni baada ya siku ya jana bwana bidada Mange Kimambi kutoboa siri kusema kwamba mama yake na Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra bana, sababu kubwa ya kumunfollow mwanadada Zuchu, lakini pia sababu kubwa ya kumunfollow mama yake na Zuchu. Hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa kueleza kwamba tokea Zuchu bana amerudi kwenye mahusiano na bwana mkubwa Diamond, tokea atangaza kwamba ameachana naye, imeonekana kwamba Diamond kama vile ameongeza sana upendo kwa mwanadada Zuchu. Ni kitu ambacho kimekuwa kikimchukiza sana mamake na Diamond, kwa sababu ifahamike tu kwamba mamake na Diamond amekuwa akichukia sana kumuona Zuchu akiwa katika mapenzi na bwana mkubwa Diamond. Ndio maana mara kadhaa amekuwa akizungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba atambue mahusiano ya Diamond na Zuchu, kwa sababu Diamond hakuwahi kwenda kumtambulisha Zuchu nyumbani kwa mama yake Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba inaonekana tu kwamba mama yake na Diamond hapendi kumuona mtoto wake akiwa katika mahusiano na mwanadada Zuchu kwa sababu ambazo amekuwa akizifahamu yeye mwenyewe. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok baada ya kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala kusema kwamba mamake na Diamond amekuwa akitumia jitihada kubwa sana za kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya Diamond, lakini jitihada zake zimekuwa zikigonga mwamba kutokana na yale ambayo ameripotiwa kueleza kwamba Zuchu na mamake bana wamekuwa wakitumia masuala ya nguvu za kishirikina bana kumloga bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda Zuchu ili aweze kujipatia kipato kwa sababu ya hali ya uchumi ambayo wako nayo yeye na mamake. Ni kauli ambayo amezungumza pia mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok baada ya kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala kutokana na kile ambacho kimeripotiwa kueleza kwamba mamake na Diamond ameamua kumnunia mamake na Zuchu, lakini pia kumnunia Zuchu, lakini itoshe tu kusema kwamba aliamua mpaka ku unfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini ukiingia kwenye kurasa ya mwanadada Zuchu Instagram utaona kwamba bado ameendelea kumfollow mamake na Diamond, lakini pia ukirudi kwa mamake na Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, naye pia bado ameendelea kumfollow mamake na Diamond, na hii inaonyesha ni namna gani ambavyo wanaonyesha heshima kwa mamake na Diamond, lakini mamake na Diamond kama vile hataki hivi kuonekana kwamba hawa wawili bado wanamheshimu, kwa sababu hataki kumuona Zuchu akiwa katika mahusiano na mtoto wake Diamond. Ndio maana mara kadhaa amekuwa kama vile akimnunia hivi mwanadada Zuchu, lakini pia kama hiki ambacho amekusogezea kufikia hatua kumunfollow kabisa mamake na Zuchu, lakini pia kumunfollow na Zuchu pia. Kama hichi kitu unatamani kukielewa zaidi, unaweza kupitia ukurasa wa mamake na Diamond bwana, upande wa watu ambao amewafollow, lazima utakuta kwamba mamake na Zuchu, lakini pia Zuchu mwenyewe amewaunfollow, lakini mara ya kwanza aliwafollow. Sasa kitu hiki bana kimemfanya mamake na Diamond bana siku ya jana aweze kulizungumzia hili swala baada ya maneno kuwa mengi sana kutoka jamii kuonekana kwamba ameamua kumunfollow mamake na Zuchu, lakini pia ameamua kumunfollow mwanadada Zuchu. Kitu ambacho amezungumza mamake na Diamond ni kwamba ameamua kumunfollow mamake Zuchu, lakini pia ameamua kumunfollow Zuchu. Kwanza kabisa yeye hawezi kutumia vizuri mitandao, kwa maana kwamba simu ambayo amenunuliwa na Diamond hii iPhone 16 hawezi kuitumia vizuri. Kuna mtu ambaye amekuwa akiendesha akaunti yake, kwa maana kwamba yeye ni mara chache tu ambavyo anakuwa akiingia kwenye huu mtandao wa Instagram, kwa maana kwamba hawezi kuutumia vizuri. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba sijui amemunfollow mama yake na Zuchu, sijui amemunfollow Zuchu, ni kitu ambacho yeye akifahamu, lakini pia ameona haoni sababu ya kuwa karibu na hawa watu, kwa sababu sio mtu ambaye anafuatilia miziki yao, kwa maana kwamba sio mtu wa kufuatilia tarabu, lakini pia sio mtu wa kufuatilia muziki wa Zuchu. Kwa hiyo haoni kwamba kuna umuhimu wa yeye kuwa na akaunti ya Zuchu kwenye simu yake, maana kwamba kumunfollow mwanadada Zuchu ili aweze kuona mambo yake, ni kitu ambacho pia amekizungumza mama yake na Diamond. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, baadhi ya mashabiki kama vile wamebaki midomo wazi hivi kusema kwamba kama mama yake na Diamond amsupport Zuchu kusema kwamba kwenye muziki ambao anaofanya, basi itoshe tu kusema kwamba amsupport na mtoto wake Diamond, kwa sababu huu muziki ambao amekuwa akifanya mwanadada Zuchu unategemea kabisa uwepo bwana mkubwa Diamond, na hata hiki ambacho anakifanya Zuchu kwa ukubwa huu ni kutokana na Diamond. Sasa kama afuatilie muziki wa Zuchu, basi dhahiri shahiri kwamba hata muziki wa mtoto wake haufuatilii. Mashabiki pia wamezungumza sasa kwamba hii ni kauli tu ya roho mbaya ambayo amezungumza mama yake na Diamond, na haitoshi tu kusema kwamba mama yake na Diamond ana roho mbaya mno, na ndio maana amekuwa akimchukia mara kadhaa Zuchu. Kwa hiyo mtu kama yeye mama hawezi kumpangia mtoto wake mwanamke wa kuoa, ni bora tu angemwacha Diamond aendelee kuwa tu na mahusiano huyu Zuchu, kwa sababu haitasaidia chochote yeye kuzungumza kwa mtoto wa jamii, kwa sababu mara kadhaa tunaona mtoto wake bado anaendelea kumpenda huyu mwanadada Zuchu. Mara kadhaa Zuchu anatangaza kwamba ameachana na Diamond, lakini baadaye Diamond yeye mwenyewe anamuomba msamaha mwanadada Zuchu, anarudiana na maisha yanaendelea, kwa sababu Diamond anaamini kwamba bila Zuchu muziki hauwezi kwenda. Ndio maana mara kadhaa Kadhaa amekuwa akimkumbatia bwana amini mwanadada Zuchu kila anapotangaza kwamba anaondoka kwenye maisha ya Diamond, kwa sababu anaamini kwamba endapo kama Zuchu ataondoka kwenye maisha ya Diamond basi Diamond ataenda kuyumba kabisa kimuziki, kwa sababu hivi sasa amekuwa akimtegemea sana Zuchu kuendesha muziki wake. Ni kauli ambazo zimezungumzwa baadhi ya mashabiki na kusema kwamba mamake na Diamond bwana ana roho mbaya juu kile ambacho amekizungumza na kuunga mkono kile ambacho kizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba mamake na Diamond bwana amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutaka kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond, lakini kila jitihada zake ambazo amekuwa akizifanya zimekuwa zikigonga mwamba bwana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa jamii baada ya kauli ambayo amezungumza mamake na Diamond baada ya kufanywa interview na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, baada ya kuulizwa swali ya kwamba kwa nini ameamua kumunfollow mamake na Zuchu bibi ya DJ Omar Kopa, lakini kwa nini ameamua kumunfollow mwanadada Zuchu wakati wao wamemfollow. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha tu dhahiri shahiri kwamba amekuwa tu akionyesha chuki, kwa maana kwamba amekuwa akiwachukia hawa watu kutokana na kuwa karibu na mtoto wake. Ni jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa unadhani kwamba mamake na Diamond kwa hili jibu ambalo amelijibu kusema kwamba afuatilie muziki wa Zuchu wala amfuatilie mamake na Zuchu, na ndio maana ameamua kumunfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram, unahisi kwamba ni kauli nzuri kweli ambayo ameitumia mamake na Diamond, au ndio kile ambacho kinazungumzwa na baadhi ya mashabiki kwamba mamake na Diamond analeta roho mbaya juu kile ambacho amekifanya kwa mtandao wa kijamii kuweza kumunfollow mwanadada Zuchu pamoja na mamake na Zuchu? Kidrop comment hapo chini kwenye comment section juu ambacho tumesogezea. Tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kale ambapo na trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more update.